Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Kigezo cha mwekezaji kuwa mfanyabiashara ni kipingamizi kikubwa kwa Dennis, akimtaka OT wafanye mchakato wa kuvujisha taarifa kwa wakaguzi na kubaini kuwa kampuni ina hali mbaya, akihusika katika kutapeli pesa kwenye kampuni ambayo Kelvin mpaka sasa anahangaika kuweza kuiweka katika mstari ambao umenyoka, ama matukio ambayo yanachangamsha yaliyopo kwenye hii series kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyomo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ama unachopaswa, hakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytics. Lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, twende kazi. Mpango wa Dennis kumchafua Kelvin na kampuni yake huenda ikawa ni msaada kwa upande wa Kelvin kukusanya ushahidi wake na namna watu walivyohusika katika kuitaifisha kampuni kisha kuwatupia gerezani. Lakini pia ikionekana kama Mzee Gamba ndiye aliyehujumu uchumi, basi mwekezaji atatambua kuwa akaondoka bila kuwekeza chochote. But kwa namna Kelvin anaweka mambo sawa, kampuni lazima ipate mwekezaji. Huo Tina kapata kazi, ila kwa kuwa kazi hii inaendana na tabia yake, huenda ikadumu kuvumilia kuona wenzake wanachepuka na kupafanana huruka kwa pamoja. Sasa hizi damu zinashabiriana baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Anyway, Kelvin na Loveness wanagom namna Loveness na Kelvin wanamramba muda huu napata raha sana. Yes, alifurahi kumtapeli Mzee Malo. Sasa muda umefika, atakuwa na OT utakamilika vyema, na yapi yatakuwa matokeo ya mpango huo, au ubongo umeshapata kusafishika? Na hizi trip za Loveness kwenda kulala kwa chumba cha Kelvin zitakuwa salama kweli? Then muda Mzee Gamba, drop comment yako. Ikiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.